بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika muhadhara huu fi baiti min buyutillah, katika moja ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuhimidi Allah kwa kutujalia kuwa ni Waislamu, kadhalika kuwa ni watu tunaopenda sunna ilman wa amalan wa ta'liman, kuisoma na tunamuomba Allah turuzuku kuifanyia kazi, kadhalika kuifundisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewapendezeshea watu iman na akawafanya wachukie ukafiri. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye hababa ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum, amewapendezesheni iman na akaipamba katika mioyo yenu. Wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, na akawafanya kuwa mnachukia ukafiri, uovu na maasi. Fadlan min Allah wa ni'ma. Jambo la pili, Muislamu katika mambo ya wajibu kwake, mambo ya lazima, ni kujifundisha itikadi yake sahihi na kuihami akida yake sahihi kutokana na makundi mapotofu, firaq dhalla, na hasa katika wakati tulionao. Na hiyo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza zamani, masala ya makundi. Hauwezi kuzuia kuwepo makundi. Anachotakiwa Muislamu alazimiane na kundi alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ndiyo kundi la sawa. Fa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathiran. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema ikhtilafu, amezisifu kwamba ikhtilafu yenyewe ni kathira, nyingi, lakini hakuacha watu hivi hivi. Fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid. Alafu akasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah, mpaka mwisho. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuhami kujua kundi alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo ni wajibu kulazimiana nalo. Bila shaka amezuka makundi mengi, hasa mwishoni mwa makhalifa waongofu katika zama za Uthman radhiyallahu anhu, kadhalika katika zama za Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Miongoni mwa makundi yaliyozuka kupitia mwana mmoja Abdullah bin Saba, kwa sababu ndiye mtu wa kwanza kusema kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama ukhalifa ulistahiki apewe Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Yeye ndiye mtu wa kwanza kama vitabu vya Shia al-Imamia vinavyosema. Katika wakati tulionao, miongoni mwa makundi yenye juhudi kubwa, bali ni dini kwa sababu ina misingi yake, Ashia al-Ithna Ashariya au Ashia al-Imamia, ni watu ambao wanatoa juhudi kubwa hasa sehemu za vijijini ukitembea, za kuwatoa watu katika Uislamu na kuwaingiza katika Ushia. Hili lipo sana tu, na mara nyingi watu wanazungumza kuhusiana na kadhia hii, na huwezi kuzungumza siku moja kwa sababu ni kadhia ya maisha. Wao kazi yao ni moja tu, kuwatoa watu kwenye Uislamu kutoka kwenye Ushia, wala kazi nyingine. Shia hata kama mtu haswali, hata kama mtu hafungi, muda wa kuwa yeye atadai al-Bait hana neno. Lakini Muislamu ataka kusomesha, kuna kufanya amal, kuna kufanya kadha. Kwa hiyo da'wa yao ni moja tu katika maisha yao. Mara nyingi tulikuwa tumezungumza, takriban kila mwaka kuna kuwa na ziarat mbalimbali katika hili. Hata mwaka jana pia tulikuwa tuna mihadhara mingi hasa kanda ya ziwa huku kuzungumza nini maana ya neno Shia kwenye Qur'ani, kwenye hadithi, katika lugha ya Kiarabu, nini maana yake, na pia kubainisha huu Shia uliopo upo kwenye vitabu gani, vitabu vyake vya asili ni vipi, al-kutubu al-arba'a au al-kutubu thamania. Lakini mara hii tukiwa tupo katika maandalizi ya hizi safari, kukajitokeza jambo moja. Baada ya kuwa hasa katika mji wa Dar es Salaam wamesimama baadhi ya walinganizi na mashehe mbalimbali wakizungumza habari ya Ushia, na wengine wakisema wazi kwamba ni kweli pesa walikuwa wanatupa tunakula, wametusafirisha, lakini pia hatukubali. Yani hapo maneno kama hayo yametangaa. Tukaona alhamdulillah, hata wale wanaopewa pesa wamezinduka sasa. Kwa hiyo wale wasiopewa pesa ni aula, kwa sababu mara mwanzo mlango ulikuwa mdogo, tukisema sisi tuonekana kwamba wakorofi, tuvunje amani. Alhamdulillah ikafunguka milango miwili, na sisi tabii lazima tupite kwa wingi na tupite kwa mbio sana, tutilie nguvu kwamba lile tukilolisema Allah subhanahu wa ta'ala na walilosema mashehe mbalimbali ametia baraka, wameelewa na watu wengine. Kwa hiyo akapatikana mmoja katika mashehe wa Shia akiitwa Muhammad Abdu, yeye akasema kwamba aletewe kitabu kimoja tu kilichomtaja Abu Bakar radhiallahu anhu, halafu mbele kimesema la'natullah alayhi, atakinunua kwa milioni 5. Wapo waliomjibu, lakini sisi upande wetu tulifanya juhudi kwanza kumpigia simu kuthibitisha ni kweli amesema yeye, akakubali kwamba amesema yeye. Je, fikra hiyo ni yako wewe tu au mashia wote wamekubaliana wataka hivyo? Wasema hii yangu mimi. Kwa hiyo sisi tunafanya mpango wa kukusanya, sio kitabu kimoja, tutakuletea vitabu 10. Kwa hizo pesa ulizotaja, kwa kitabu kimoja utakinunua milioni 5, na vile vile vilemba watavua kama alivyosema yeye. Akasema sawa, lakini ule mpango wa milioni 5 nimefuta, ile ahadi nimefuta. Kwa hiyo kama vitakuja vitabu manake Havitokuwa na motisha ile, ipo tena ile moshi, hakuna tena. Tukasema sisi hatuna haja ya milioni 5, hatuna haja na yeye, lakini tuwabainishie watu kwamba yale ni maneno, ndio mfumo wao Ashia al-Imamia, kuwajenga watu kwamba jambo hilo halipo. Kwa sisi tuna haki ya kuwathibitishia Waislamu kwamba lipo. Kafanya ziara mbalimbali Moshi, Arusha, Babati, mpaka Kondoa, mpaka Dodoma na Morogoro. Leo tuko Dar es Salaam. Safari inaendelea, baada ya hapo tena kusini, lakini tutatembea na hili kuwafahamisha watu kwamba jambo hilo lipo, sio kitabu kimoja. Kwa hiyo hapa nilikuwa naelezea, nimeeleza jambo la kwanza katika utangulizi, lakini jambo la pili ni kwamba asli ya muhadhara huu na makala ndogo hii tuliyoandaa, asili yake imeletwa, imechagizwa hasa na jambo hilo. Nadhani ni jambo maarufu, watu wengi wanafahamu hali ilivyo hivi sasa. Nitataja kidogo kwa ufupi hizi taarifat za Shia katika vitabu vyao, wakijizungumza wao ni akina nani, kwa sababu jambo kubwa ilikuwa nihitaji nini maana ya asabu, matusi ni nini, alafu baadaye nithibitishe. Ni nukta mbili tu, lakini kuna vitu kidogo tu nitataja, alafu nitaingia katika asli ya risala yetu hii insha Allah. Neno Shia, yani asli ya shin, ashin wal ain wal ya wal ain shay'a, lakini nakuja Shia, at-tashayyu, al-mushaya'a. Haya maneno yote haya katika lugha ya Kiarabu yana maana nne kama wanavyotaja katika maajim, katika zile dictionaries za lugha ya Kiarabu, ima kwa maana ya almutabaa au kwa maana ya almunasara, yani kufuata, au munasara, kuunga mkono kitu, almuwafaqa birra'i, kukubaliana na maoni fulani, au walijtimaa ala al-amr, au kukusanyika juu ya jambo fulani. Al-Imam Ibn Mandhur Al-Ifriqi rahimahullahu ta'ala katika Lisanu al-Arab, Al-Lisanu al-Arabi, anasema Ash-Shia maana yake ni alqaumu alladhina yajtami'una ala al-amr, ni watu ambao wamekubaliana juu ya jambo fulani. Wa kullu qaumin ijtama'u ala amrin fahum shi'a, na watu wote waliokubaliana juu ya kitu fulani wanaitwa katika lugha ya Kiarabu Shia. Hata kama watu wamekubaliana kila Jumamosi watakuwa wanafanya usafi katika mtaa wao, kile kikundi kile kinaitwa Shia, lile kundi lililokubaliana juu ya jambo fulani katika lugha ya Kiarabu. Wa kullu qaumin amruhum wahidun, na kila watu ambao jambo lao ni moja, yatba'u ba'dhuhum ra'ya ba'dhin, baadhi yao wanafuata rai ya baadhi nyingine, wanaungana yani katika mambo yao. Fahum shi'un, yani shi'un maana yake wao ni kikundi kilichokubaliana kitu. Shi'un maana makundi yaliyokubaliana katika jambo fulani. Kadhalika washi'atu atba'u ar-rajul wa ansaru, wafuasi wa mtu. Mtu ana watu wake wanakubaliana na rai yake, lile ni shia yake, yani kundi lake, wafuasi wake. Na neno shia anaitiwa mtu mmoja, watu wawili, hata watu wengi aitwa pia shia. Na mwanamke na mwanamume pia inasilihi kuita shia. Nimetaja kwa ufupi, lakini hata ukienda katika moja makaisi lugha katika maajim nyingine pia utakuta maana zinazungukia katika lugha ya Kiarabu katika maana hizo nne. Ima itakuwa ni kufuata, Kuunga mkono katika jambo, kuwafikiana katika rai, kukubaliana juu ya jambo fulani. Kwa nini niseme haya ambalo katika mwaka wa jana tulikuwa mara nyingi tunalizungumza? Kwa sababu huenda mtu akafikiria kwamba kila mahala likitajwa neno Shia ni mtu ambaye eti anadai kuwapenda Ahlul Bait. La, sio maana yake hiyo. Ndio watu kataja kwenye Qur'ani limetumika mara ngapi neno hili na maana zake ni zipi. Kadhalika katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sira limetumika vipi neno hili? Ni kikundi cha watu. Ndio maana hata wakati wa walipotokea mapigano baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya radhiyallahu anhu, na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, katika mkataba utaona maandishi yameandika hivyo kwamba hawa ni waitwa Shi'atu Ali, wameitwa Shi'atu Muawiya, kwa sababu ni kundi wafuasi. Sio kwamba Shia ni watu wa Ali tu, hakuna kwa maana hiyo. Ama ushia uliopo sasa huu na maelezo yake. Sasa tunazungumzia waqi ilivyo, hilo sio sawa sawa, wala hapo mwanzo neno Shia likivyotumika sio kwa maana hii. Neno Shia katika zama za mwanzo ikitumika kwamba ni watu ambao walikuwa na rai alivyouawa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kwamba alistahiki kutangulia Ali kuliko Uthman. Watu hao wenye rai hiyo wakawa wanafahamika wanaitwa Shia. Ndio kwenye vitabu ukisoma Mashia wana tabia kusema hivyo kwamba tuna wapokezi wengi wa hadithi walikuwa Mashia. La, kwamba akiwaambia fulani tashayya, tashayya maana yake alikuwa anaona anastahiki kutangulia Ali bin Abi Talib kuliko Uthman kuwa khalifa. Sio maana yake kwamba Shia anamtukana Abu Bakar. Hakuna maana hiyo katika wakati wa mwanzo, haikutumika mustalah hiyo kabisa. Huu uliokuja ambao upo sasa ndio ule tunaosema ambao ameuasisi Abdullah ibn Saba, na ndio ambao upo katika vitabu vinne, Al-Kutubul Arba, ambavyo ni vitabu mu'tamada inda Shia, vinategemewa kwao. Baadaye wakafanya kuna mulhaqati nyingine, vitabu vingine vinne kama Tahdhib na vya al-Imam At-Tusi, vitabu vile vitatu kwao, na baadaye wakaongeza vitabu vingine vinavyoafikiana kama vile Nahjul Balagha wakaiongeza, lakini asli ni vitabu vinne ndio vilivyotoa ushia huu ambao tuko nao tunauona katika mitaa. Kwa hiyo tasogea mbele kidogo, lakini almuhim kwamba kutanabahisha neno hili watu wasilielewe vibaya, kwamba katika Qur'ani likitumika wa inna min shi'atihi la Ibrahim, kwamba eti Ibrahim alikuwa ni katika mfuasi wa Ali, Shia wa Ali. Yani mfuasi ametangulia, anayefuatwa anakuja baadaye. Ipo hata kiakili ya kawaida hivi? Naam. Kwani kabla ya kuwepo Bob Marley alikuwa na wafuasi? Bob Marley wale marasta wale, si alitangulia yeye, afu ndo watu wakafuga rasta wakamfuata na kuvuta bangi waziwazi huko. Si kwamba bangi haikuwepo, kule kumfuata yeye. Asili anakuwepo mtu, alafu ana afkar anakuwa nazo na ara rai mbalimbali, alafu kuna watu wanaunga mkono. Wale wanaunga mkono ndio wanaitwa wafuasi. Haiwezekani anayeunga mkono akatangulia kabla hiyo rai yenyewe haipo. Sasa Ibrahim na Ali bin Abi Talib alitangulia nani? Sasa wa inna min shi'atihi ila Ibrahim atakuwaje na Ali anakuja baadaye? Lakini hapo asema hapo Ibrahim pia katika wafuasi wa Ali. Kwa hiyo usidanganyike katika hilo, ule neno mustalah Shia ukaona kwamba linawahusu watu fulani, ama kuhusika kwamba na wao hivi sasa. Hapo pana maelezo yake mengine, si haya matumizi yaliyo ndani ya vitabu vya lugha kama hivi tulivyoeleza. Nitachagua baadhi ya taarifati za Shia wenyewe katika kujielezea, sitosoma taarifu nyingi. Nitaisoma taarifu ya Al-Mufid katika wanawachuoni wakubwa wa Shia al-Ithna Sharia, Al-Mufid. Huyo Al-Mufid mwenye kitabu Al-Irshad na anavyo vitabu vingine pia, Anaarifisha ili mtu awe Shia aweje, kwa sababu taarifu manake inafahamisha mtu wa kundi hilo na mtu wa sifa fulani, aje akusanye sifa fulani ili ahusike kwenye kikundi hicho. Al-Mufid anasema lafdhu Shia, neno Shia yutlaqu ala atba'i amiri almu'minin alayhi salam, kama wanavyosema wenyewe. Neno hili huitwa juu ya wafuasi wa amiri almu'minin Ali, yani alayhi salam. Neno hili Shia ala sabili alwala, wanaitwa wafuasi katika njia ya kupenda, kwamba wanampenda Ali, ndio maana wanaitwa hivyo. Waliitiqadi liimamatihi, na wanaitakidi ukhalifa, uimamu wake. Watu wanaoitiwa neno hili ni wale ambao wanamfuata Ali kwa kumpenda na kuitakidi uimamu wake baada rasuli sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, tena bila faslin, bila ya kipambanuzi. Kwa maana akifa mtume tu kiongozi ni yeye, asitangulia Abubakar wala Umar wala Uthman, kwa sababu hii ndio faslu hii imetenganisha baina ya mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali, wametangulia watu watatu hapa katikati. Kwa hiyo Shia ni yule anayetakidi kwamba Ali alikuwa kiongozi bila kuwepo watu hawa watatu, yani yeye ndio alistahiki pale. Wanafi al-imamati, na kukanusha uimamu, amman taqaddamahu, wa yule ambaye amemtangulia Ali fi maqami al-khilafa, katika nafasi ya ukhalifa. Ili uwe Shia umpende Ali, uitakidi kwamba ni imamu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila fasli, ukanushe wote waliotangulia kabla ya Ali katika nafasi ya ukhalifa, lazima ukanushe hivyo. Waja'alihi fil i'tiqadi matbu'an lahum, na kumfanya Ali katika itikadi kwamba yeye anafuatwa na hao waliotangulia, hata kama wao walitangulia, lakini asli pale yeye ndo mwenyewe mwenye jambo lake. Ghaira tabi'in li ahadin minhum, si mwenye kumfuata yeyote katika wale. Kwa hiyo wakati Abu Bakar yuko khalifa, asili yake pale khalifa ni Ali, lakini yeye amekaa tu. Wakati yuko Umar, katika itikadi inabidi uitakidi hivyo kwamba pale khalifa hasa alikuwa ni Ali, yule amekaa tu pale mahala sipaki. Wakati yuko Uthman, katika itikadi inabidi uitakidi kwamba pale khalifa ni Ali, yeye ndo mwenyewe, na wala Ali hawafuati wale, yeye ndo khalifa, isipokuwa wale wamekaa kwa dhulma tu pale, wapo tu kwa muda. Shia yoyote anatakiwa aitakidi hivyo ili awe Shia, awe na mambo. Taarifa alitoa Al-Mufid katika kitabu Awailul Maqalat fi al-Madhahibi wal Mukhtarat, kitabu chake Al-Mufid, kurasa wa 37 mpaka 38. Kadhalika katika taarifa ambazo nitazinukuu ni taarifu za Ni'matullah al-Jazairi, taarifu yake akielezea pia Ashia ni akina nani. Ni'matullah al-Jazairi ni mwanafunzi wa Al-Majlis, Muhammad Baqir al-Majlis. Wote hawa waliishi katika daula ya Kishia, sababu Shia amewahi kutawala mara moja katika huu ulimwengu, ad-daula as-Safawiyya, kama Safavi Empire kama wanavyoita. Hawa walikuwa ni maulama katika ile daula, na ndio maana Al-Majlis ameandika maneno kwamba takia hakuna tena, tuzungumze wazi ushia wetu, kwa sababu daula ni yetu. Kwa vitabu vyake yeye utakuta vinatuhumiwa na wale waliokuja baadaye, kwa nini kuna mambo ameyasema wazi? Yani mfano kitabu cha Shia unaweza ukasema kwamba Allah amlaani al-awwali wathani, wewe huwezi kujua. Alafu yeye Al-Majlisi anasema hapa makusudio ni Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo baadaye wakaja kumlaumu, kwa nini aseme hivi na wenyewe tulikuwa tunaelewa maana yake, mbona ametaka kuwapa faida watu wengine? Kama vile wanavyosema watu kwamba amemwaga mchele kwenye kuku wengi, sio? Na wenyewe walikuwa kuku kidogo tu, weza donoa akashiba. Kwa hiyo Al-Majlis ameandika mambo, alafu mwanafunzi wake Al-Jazairi Ni'matullah na yeye ameandika mambo mengi. Ukisoma katika kitabu Al-Anwaru An-Nu'maniyya, mambo ya ajabu utakutana nayo, ambaye mtu anayedai Uislamu kuzungumza maneno kama hayo. Yeye anasema ili mtu awe Shia, anasema wal imamiyatu, na Shia al-imamiyya Wanaoitakidi uimamu. Qalu bin nass aljali ala imamati Ali, ni wale ambao wamesema au wameitakidi kwamba kuna andiko la wazi kuhusu uimamu wa Ali radhiallahu anhu, kwamba liko andiko wazi wazi kwamba yeye ni kiongozi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaffaru sahaba, na wakawakufurisha masahaba. Ili awe Shia ndo anaelezea yeye, uamini kwamba kuna andiko la wazi la uimamu wa Ali. Kadhalika wamewakufurisha masahaba kwamba ni makafiri isipokuwa watu sita, kama alivyotaja pia yeye ametaja katika kitabu chake huyu, ila isipokuwa watu wanne, katika ametaja watu wanne Ni'matul Jazairi, Ni'matullah Jazairi. Wakaffaru sahaba, na wakawatukana masahaba, wakawakufurisha masahaba, wa waqa'u fihim, na wakawatukana, wakawalaani. Wa waqa'u fihim wasaqu al-imamata ila Ja'far as-Sadiq. Lakini vitu hivi vitatu, kuna andiko la wazi wamewakufurisha masahaba na pia wamewalaani masahaba. Ili awe Shia taarifu yake akusanye vitu hivyo katika ushia wake. Nataka nitoe sura tu kwamba kwa sababu ushia haukuanza Tanzania, Waafrika hawakuingia miaka mingi katika ushia. Watu wengi wenye historia wanajua kwamba kabla ya mapinduzi ya Irani iliyopinduliwa usunni, kwa sababu Irani ilikuwa ni daula ya kisunni, daula sunnia, madhehebu ya Shafii, na mambo yaliyopitikia mpaka kuwa daula ya Shia na Sunni wanapata tabu, kwa sababu mpaka sasa hakuna msikiti Teherani wanaweza Sunni kuswali Ijumaa. Kabla ya hapo ilikuwa anawezekana mtu akawa anafanya kazi kwenye duka la Shia au mwingine dereva, lakini hauwezi kulinganiwa kuingia katika Ushia. Mpaka ilipokuja mapinduzi ya Irani, Al-Khomeini akatoa ruksa kwamba Waafrika pia wanaweza, wanaruhusiwa sasa kuingia katika Ushia. Ndio ikaanza ulinganizi kulinganiwa Waafrika. Lakini ukisoma katika vitabu vya Shia kwamba miongoni mwa watu ambao hawatoingia peponi ni mtu aliyekuwa mweusi sana, hatoingia peponi. Shadid as-sawad, al-aqu, mwenye kuwafanyia kuwaasi wazazi wawili, mudminu al-khamri, mwenye kudumu katika ulevi, na mtu ambaye shadida sawad, aliye mweusi sana. Sijui kiwango cha weusi kifikie vipi ili usiingie peponi, lakini hata kwa kwao kuna weusi kuliko sie pia. Haya maneno yanaandika katika vitabu vyao. Kadhalika Al-Khomeini anazungumza hivyo kwamba haifai kushirikiana, kuoana, kuuziana na watu wa Afrika, watu weusi, kwa sababu ni umbo ambalo limekosewa. Kaangalia wasia wake wa mwaka 90 alivyoandika, 89 90, wasia katika vipengele vya wasia watu wengi wanasifu, mpaka anza mambo mbalimbali, magazeti yanachapishwa, yanaletewa watu, wanafanywa hivyo, kulinganiwa katika ushia. Wapo mashehe mbalimbali wanataja historia. Sheikh Nasr Bacho rahimahullahu ta'ala, wakati anataja tafsiri ya sura Abasa wa Tawalla, alitaja kisa chake yeye cha kualikwa safari ya Irani, na alipokwenda walimwambia nini na walimpa ofa gani akirudi Zanzibar atakuwa nani. Akasema wallahi wallahi niliwaambia kwamba watu wote duniani mtu mwadilifu anafaa kuwa kiongozi isipokuwa Khomeini hafai, na yuko wakati ule. Akasema nilisema hivi hivi, pamoja nipo katika hoteli yao ghali nimeweka, na nikafuatwa usiku, nikaambiwa ukikubali utavaa kilemba cheusi, sababu kilemba cheusi havai kila mtu isipokuwa ni katika Ahlul Bait. Joho jeusi, kilemba cheusi, kwa sababu kudhihirisha huzuni ya kunyang'anywa ukhalifa na Abu Bakar na Umar na Uthman. Hao wengine wavaa vilemba vyeupe, sio hawahusiki na jambo hilo. Yeye akasema utavalishwa kilemba cheusi, na kwa sababu hatuna mtu Zanzibar, tukikupata wewe na utaishi maisha kadha. Anasimulia mwenyewe, anasema walijaribu hapa kumleta mtu akanilingania, anamkusudia yule Sheikh wa Mombasa Abdullah Nasir, Akanikosa, wakanialika, wakaniambia kule. Lakini anasema alhamdulillah, ndio maana huwezi kupata jina langu kwenye magazeti yale, sema huwezi kukuta jina langu mimi. Haya maneno yanazungumza kwa maana zilianza da'awati mbalimbali, na wapo waliokubali, lakini wapo waliokataa. Kama huyu nimtaja, anazungumza mwenyewe wakati alikuwa anataja tafsiri ya surati Abasa wa Tawalla, alikuwa anaelezea akataja kisa hichi. Kwa hiyo watu wakaanza kulinganiwa hivyo, wakafungua milango. Ukienda kule Lamu walikuwa wanakuja mashia, baadaye wakaja wale mashekhe wa pale, wale mashekhe wanakusudia masufi, wale mashekhe wa kisufi, wakagawika kwa sababu yupo katika wao aliyewakubalia akawapa kiwanja, wakajenga msikiti, Masjidi Safa, watu wanajua Lamu wanajua hivyo, na yeye misiko pale pale nini kaburi lake liko pembeni. Wakagawika katika hilo na wakatenga, na wapo wengine wakaondoka kule Lamu wakaja hapa Dar es Salaam kwa sababu hiyo. Kweli wameishi hivyo mpaka mtoto wake hivi sasa ni mlinganizi, kila ikifika Muharram anakuja hapa Dar es Salaam. Mpaka Muharram iliyopita mimi nilipita pale pia nikaona tangazo lake, wiki nzima alikuwa hapa Dar es Salaam anazungumza kuhusu Ushia. Kila mwaka Muharram anakuja hapa. Lakini nataka nizungumze kwamba namna ulivyoingia hata mashehe hawa kuna watu pia walipishana na yule shekhe aliyeruhusu pale Lamu ndio aliyehudhuria maulidi moja pale Tanga. Wakati huo Sheikh Muhammad Ayub yuko, akamuuliza kwamba tunasikia wewe umekuwa Shia wazi wazi, akamuuliza hivi, akasema si kweli, watu wanisikia. Akamwambia kama umekuwa Shia usihudhurie tena kwenye maulidi yetu mbele za watu. Haya, kama watu wasema kwamba sisi tumekaa kwa amani siku nyingi, hawa wanaopinga hawa walikuwa wanavunja amani wakati ule, mbona hawakusemwa mpaka Ahlus-Sunna Salafiyun wakilizungumza jambo hili inaonekana kwamba wanatuletea nini balaa, wengine wanasema watatusomea Albadiri, lakini zinawageukia wenyewe huko, wanachafua kadha, maneno haya yamekuja. Mbona sisi tunawajua mashehe wakubwa na wao walipinga wazi wazi, na kwenye vitabu kuna vitabu wameviandika kwamba mtu anayesema Abubakar kadha huyo ni kafiri. Vipo vitabu vya Kiswahili vimeandikwa na mashehe katika hii miji. Kwa maana muda mrefu watu walikuwa wanapinga. Baadhi ya mashehe walikuwa wanaeleza mwaka 68 zimekuja nafasi za watu kwenda kusoma Iraq. Mmoja katika mashehe wa hapa mjini Dar es Salaam, simtaji, lakini akaniambia mimi pia nilichaguliwa, baba yangu akaniambia sitaki uwe Shia. Anasema hilo ndio lilonisurika mimi sikwenda huko. Mwaka 68 anasema hivyo. Kwa maana kuna baadhi ya walinganizi walikuja muda mrefu hapo kwa ajili hiyo tu, kama vile yule Sheikh Akhtar Rizvi mpaka akaweza Kiswahili muhindi, akawa anaandika vitabu vya Kiswahili. Amekaa Lindi pia, lakini aliletwa kwa sababu hiyo tu. Ni kweli ndio walimu wale wa mwanzo katika majumba ya hapa Dar es Salaam, ukiuliza wale mashehe zamani wakizungumza wanazungumza maneno hayo. Nimeamua niyataje mambo hayo isionekane kama vile jambo limekuja jana na juzi. Kwa hiyo tukasema mbona leo tu, walikuwepo tangu zamani, lakini si kwa sura kama hii, kwa sababu pia na wao hawakuwa na nguvu ya kueleza baadhi ya mambo kwa waziwazi kama sasa. Ngoja nirudi katika maudhui yangu sasa. Baada ya kutaja baadhi ya taarifati, nitakwenda katika nukta nyingine kuhusiana na neno asabu wa shatmu. Unapokataa kwamba hakuna neno la kutukana sahaba, kushambuliwa sahaba, kulaaniwa, kwa sababu neno asabu, Al-Imam Al-Qustallani katika kitabu chake Irshadu Sari Sharh ya Sahih al-Bukhari katika juzuu ya pili ukurasa wa 622 alikuwa anaeleza asabu, As-sabbu huwa at-takallumu fi 'irdihi, fi nyingine katika mabano fi 'irdhi al-muslim bima yu'ibuhu wa yu'limuhu. As-sabbu ni at-takallumu fi 'irdhi al-muslim au mtu mwingine pia yote, ni kuisema heshima ya mtu, kuitia dosari heshima ya mtu. Unaizungumza ni mtu heshima yake, bima yuibuhu, kwa kile ambacho kitatia aibu ile heshima yake, wayulimuhu, au kwa kile ambacho kitamtia yeye aibu mbele za watu, wayulimuhu, na kitamuumiza katika nafsi yake. Yani mtu unaelezea heshima yake, maelezo ambayo yatamtia aibu mbele za watu na yatamuumiza katika nafsi yake, inaitwa asabu. Kadhalik Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Al-Isaba, kadhalika katika Al-Fathul Bari anasema as-sabbu huwa an yaqula ar-rajulu ma fihi wa ma laysa fihi yuridu bidhalika aiba. As-sabbu ni mtu kuzungumza yale yanayomhusu mtu, yani yale ya kweli na yale yasiyo ya kweli, akikusudia kumtia aibu. Nazungumza hili ili tukija tuyaone kauli za Shia kweli, yale yanayosema hayakusudii kuwatia dosari heshima za masahaba vile wanavyowataja hapo mbele ya safari kidogo.